Damu yako imenitakasa. Damu yako Yesu inafariji, inatuliza rohoni. Damu yako Yesu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumanne, juma la 21, kipindi cha kawaida mwaka B wa Kanisa. Masomo ya leo. Somo la kwanza linatoka katika waraka wa pili wa Mtume Paulo kwa Thesalonike sura ya pili aya ya kwanza hadi ya tatu, ya 14 hadi ya 17. Na somo la Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na Mathayo sura ya 23 aya ya 23 hadi ya 26. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Mathayo. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiyaache. Viongozi vipofu wenye kuchuja mbu na kumeza ngamia. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnasafisha nje ya kikombe na chano, na ndani yake vimejaa unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe, ili nje yake nayo ipate kuwa safi. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Karibu mpendwa msikilizaji, tusikilize na kutafakari pamoja ujumbe katika somo la Injili tulilolisikia. Katika Injili tumesikia juu ya lawama za Yesu Kristo kwa waandishi na Mafarisayo. Yesu anawakemea waandishi na Mafarisayo kwa kuwa wanafiki, maana wanajionyesha kuwa wasafi kwa nje, lakini katika undani wa mioyo yao wamejaa uovu. Ndugu zangu, unafiki ni hali ya mtu kutenda, kunena au kuishi kwa kuigiza, yaani ni hali ya mtu kuwa vile asivyo katika ukweli na uhalisia wake. Katika ukawaida wa maisha, hakuna binadamu anayependa kuonekana dhaifu na mwenye mapungufu mbele ya mwingine. Ni wachache tu ambao hujikubali katika mapungufu na madhaifu yao, hata kama yakitambulikana kwa wengine, wao huona ni sehemu ya maisha yao. Lakini Mungu hakutuumba binadamu katika ukamilifu na utakatifu sawa na yeye. Maana yake, hakuna binadamu aliye mkamilifu na mtakatifu mbele ya Mungu, kama tusomavyo katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza aya 8 hadi ya 10. Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo ndani mwetu. Lakini ni jambo la ajabu, binadamu wengi tunapenda kupingana na asili yetu ya udhaifu. Tunapenda kuonekana wakamilifu, kuonekana watakatifu na wasio na dhambi kabisa. Muda mwingine tumejionyesha kuwa wema, kuwa wanyenyekevu, kuwa wenye huruma, kuwa wakweli, ili tuonekane vizuri mbele ya wenzetu. Kumbe sivyo tulivyo, na hatupo hivyo katika undani wa mioyo yetu. Na kwa kufanya hivyo tumekuwa wanafiki. Kumbe leo Yesu anapowaonya Mafarisayo na waandishi wanafiki, anatupa ole na sisi tunaojisafisha kwa nje, wakati ndani ya mioyo yetu tumejawa na unyang'anyi na kutokuwa na kiasi. Yesu anatualika leo kubadili mwenendo wa maisha yetu na kuishi katika kweli itokayo moyoni mwetu na sio kuishi kinafiki. Wala hatuna sababu ya kuishi kinafiki, kwa kuwa Mungu anatujua katika undani wetu wote. Tunasoma katika kitabu cha Yeremia sura ya kwanza aya ya 5.
Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Kwa hiyo hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Wapendwa katika Kristo, leo kanisa limetuwekea mbele yetu maisha ya Mtakatifu Monika kama mfano wa mtakatifu aliyeishi hapa duniani katika kweli tokayo moyoni mwake pasipo unafiki. Kwa hivyo tunayo mengi ya kujifunza na kuiga kutoka kwa mtakatifu huyu. Mtakatifu Monika tangu utoto wake alifundishwa kumtumikia Mungu na kujitenga na dhambi. Kwa hivyo mtakatifu huyu alizoea kwenda kusali peke yake kanisani. Aliwapenda maskini na aliwagawia chakula chake. Hapa tunalo jambo la kujifunza kwake. Kama wazazi, tunawafundisha nini watoto wetu? Tunawazoeza nini watoto wetu hasa katika umri wao mdogo? Mtakatifu Monika aliozwa kwa kijana aliyeitwa Patriki, ambaye alikuwa mtu wa ukoo bora. Hakuwa Mkristo na alikuwa mwepesi wa kukasirika. Lakini Monika alimvumilia katika udhaifu wake. Akastahimili yote kwa upole, hasa pale alipogombezwa na mumewe. Hata mumewe Patriki akaongoka akawa Mkristo kwa sababu ya mwenendo safi wa Monika. Je, kama wanandoa tunavumiliana na kutunziana katika udhaifu na hali zetu zote za maisha yetu? Je, maisha yetu kama wanandoa yamekuwa kivutio na mfano wa kuigwa kwa wanandoa wengine? Lakini pia maisha ya mwanaye Agustino yalimsikitisha sana mama huyu kiasi cha kutoa machozi mengi. Hakuwa na kimbilio lingine isipokuwa Mungu kwa njia ya sala. Na sala zake kwa Mungu hazikuwa bure, kwa kuwa Agustino mwanaye aliongoka akabatizwa na Mtakatifu Ambrosi, ambaye baadaye alikuwa mwalimu shujaa wa mafundisho ya Kanisa Katoliki. Hapa tunalo pia jambo la kujifunza. Je, tuwapo katika matatizo na mahangaiko ya dunia hii, faraja na kimbilio letu liko wapi? Mtakatifu Monika alipojiona karibu kufa, aliwaambia wanawe, mnizike mpendavyo, ila nawaombeni kitu kimoja, mnikumbuke kwenye altare ya Bwana. Kwa maneno haya Mtakatifu Monika anatukumbusha umuhimu na wajibu wa kuwaombea ndugu zetu marehemu, hasa katika misa takatifu. Ndugu zangu wapendwa, kwa kuwa tu wadhaifu, basi tunahitaji nguvu ya Mungu katika kuenenda na kutenda kwetu. Hivyo nawaalika tusali kumwomba Mungu Roho Mtakatifu atujalie neema ya kuwafundisha na kuwazoeza vema watoto wetu zile tunu njema, hasa kumpenda Bwana wetu Yesu Kristo na kulitaja jina lake kwa heshima kubwa kama alivyofanya Mtakatifu Monika. Na mwisho tuzidi kuomba neema ya kuvumilia na kustahimili yote katika safari ya miito yetu kwa kadiri ya ahadi tulizojiwekea. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Emmanuel Fortunatus Bwire wa shirika la wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.